Ubatizo wa maji mengi. Nimesema kuna maswali manne ambao nitakuwa nayajibu ama nitakuwa naleta suluhisho la maswali manne. Swali la kwanza linasema kwamba what is water baptism? Ubatizo wa maji nini? Swali la pili linasema kuhusu maswali matatu. Swali la pili linasema kuhusu nani anayestahili kubatizwa. Ya tatu inasema kwamba je, faida ya ubatizo wa maji ni nini? What is the benefits of water baptism? What is the benefits of the water baptism? Last week niliwachia katika kitabu cha Malachi chapter number 3. I was the one who was preaching. Niliwachia Malachi chapter number 3 and I was talking about number 2. What is water baptism? Number 1, the plan is the plan of God to restore mankind back to him. That's number 1. Number 2, what is water baptism? Is the way of preparation to meet our Creator, or is a way that prepare us to meet our Creator. Ni njia ya kutuandaa sisi kukutana na Muumba wetu. Malachi chapter number 3 verse 1 to verses number 6. Tulikuwa tumefika around verses number 4. Around verses number 4. Around verse number 4, the Bible says, "Then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasing to the Lord, as in the days of old, as in the former years." Nataka uangalie hapa vizuri. Hapo ndipo nilikwambia kwamba kuna wachungaji na kuna waumini ambao hawajajua umuhimu wa ubatizo wa maji, ndio maana wanachukua kuwa kama kitu cha kawaida. Lakini ubatizo wa maji unatuandaa sisi na kutufinyanga na kutufanya kwamba tukaweze kukutana na Muumba wetu katika mambo tofauti tofauti. Tunakutana naye katika uombaji, tunakutana naye katika ministry, na tunakutana naye katika sadaka zetu na zaka zetu. Na maandiko yanasema mstari wa 4 ya kwamba nazo sadaka za Yuda na Yerusalemu zitakubalika kwa Bwana. Yerusalemu ni mahali ambapo ni mji ulikuwa ni mtakatifu, mji ambao ulikuwa umejengwa na umetengwa na Mungu ya kwamba uwe mji mtakatifu. Yuda ni mtoto ambaye aliyezaliwa na katika uzao wake amekuja kutokea Kristo mwenyewe. So unapoona mwandishi ambaye ni Malaki anaandika anasema kwamba na sadaka zao za Yuda na Yerusalemu zitakubalika kwa Bwana, inamaanisha kwamba zilikuwa zimekataliwa. Na kama sadaka zilikuwa zimekataliwa, then there is something ambayo ilikuwa sadaka kataliwa. Na hiyo ndio tunatafuta kujua kwamba ni nini kilichosababisha sadaka hii ikataliwe. Na mji wa Yerusalemu ni mji mtakatifu, mbona sadaka yake ikataliwe? Haya, nyumba ya Yuda ama mji wa Yuda ni mji ambao Yesu Kristo ametabiriwa atatokea ndani. Mbona sadaka zake zikataliwe? Zinakataliwa kwa sababu mtu anapobatizwa na asifahamu kinachosababisha abatizwe, basi mtu huyu ataishi maisha tu yale ya kawaida yenye amekuwa akiishi. Na ndio maana most of us here tumebatizwa kwa maji mengi, lakini our life has not changed. We are still living the same same way we used to live. You are not baptized. Wewe ni kuogelea, ulienda kuogelea. Wewe ulikuwa umetamani sana kwenda kuanguka kwa maji mengi, na kwanza ulitamani sana kuswim. Hii mchezo, mnisaidie hii mchezo wenye watoto wanakuwa wawili, wanakuwa wawili ama ni watatu, wanasukumaga kingine hivi, kanarudi kanaanguka, wanakasukuma kanarudi kanaanguka, wanakasukuma kanarudi kanaanguka, yaani kanasikia vizuri kuangukaga tu mikononi mwa wengine. Sasa wewe ulitamani kuanguka mikononi mwa wachungaji, ni mchezo ulikuwa unaenda kufanya. But kama ulienda kubatizwa na ukaenda kujua kile ambacho unafanya, lazima utaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Sadaka zako ukizitoa zitakubalika. Maanake ni kwamba maisha yako yanaambatana na kile ambacho unafanya. Unajua kuna dini ambazo zimedanganya watu ya kwamba mtu akiwa mgonjwa wanauliza alikuwa amebatizwa. Mimi sinanga ujinga kama huo. Wewe wakati ukitaka kufa ukufe tu. Kama umebatizwa ama hujabatizwa utakufa na nitakuzika. Sinaga ujinga kama huo. Alikuwa amebatizwa. Unajua hapo amebatizwa. Beba beba tupeleke kwenye maji. Wanabeba wanapeleka kwenye maji mpaka wakiangalia anaogopa maji, anapepo pneumonia na malaria, anaogopa maji, wanachemsha kidogo. Wanaweka hapo maji mengi, alafu wachungaji wanamweka ndani, Sawa, amebatizwa. Hiyo ni ushenzi, ni ushenzi. Ubatizo unakutana na ubatizo kama bado unaishi. Maana yake ni kwamba unapokufa na Kristo unafufuka na yeye, unatakana uishi kulingana na mapenzi na makusudi ya Kristo hapa duniani uonekane. Mambo yako yaonekane hapa duniani, sio kwamba kuja kuonekana baadaye. So maandiko yanasema kwamba zitakubalika kwa Bwana kama katika siku zilizopita. Yaani Mungu alipochagua nyumba ya Yuda akakubali sadaka zake, alipochagua nyumba ya Yerusalemu akakubali sadaka zake, lakini ikafika mahali akakataa. Kwa nini? Dhambi iliongezwa katika mambo ya haki, na Mungu alipoangalia dhambi akaangalia kando. Mungu na dhambi hawakubaliani hata kidogo. Mimi nataka nikwambie kweli, the Lord that I'm serving is a holy God. Mungu nayemtumikia ni Mungu mtakatifu. Mungu na dhambi hawasikizani hata kidogo. Imagine dhambi ilisababisha Yesu akufe msalabani. You can imagine how painful it is. Ukitaka kujua uchungu wa dhambi, angalia Kristo alikufa msalabani mchana kwa sababu ya dhambi, na kwa sababu alikuja kuchukua dhambi za wanadamu. Biblia inasema kwamba Mungu akaangalia kando, kwa sababu Mungu na dhambi hawasikizani. Mungu akaangalia kando. Mungu alipoangalia kando, ndio maana Yesu analia, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu hawezi simama mahali kuna dhambi, hawezi. Alikuwa amemwacha. So akafa kifo cha uchungu kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Sasa mbona nikazikwe katika maji, nikafufuke katika maji, nikaondoke mimi mtu mpya, mtu wa kale amesalia katika maji, na mbona nikaendelea kuishi katika maisha ya kale na ili hali nimekufa katika dhambi? Lazima niamke nibaki ambaye ni mtu mpya, lazima nitembee mtu mpya. Nitakapokuwa naongea kuhusu benefit za water baptism, some of you will come to know that you have never received those benefits. Why? Because you came out of the water the same person, and you are living the same person, and you want to get the benefit. You cannot get the benefit. Peter Juma, nakuuliza, mimi nina qualify to get the benefits za TSC? Si qualify because I'm no longer a teacher. I'm no longer a teacher. The government doesn't recognize me. Tukienda tukisimama na ikato hapo, wanaita majina alafu ikato na hilo linabaki limesimama pale Holy Ghost. Holy Ghost hawezi sababisha niitwe, nitabaki tu nimesimama pale kama mkebe. Watu wanapata benefit, mimi nimesimama kama mkebe. The same with the heavens. When the heavens recognize you as a human being who has died with the Lord, rose with Jesus, and you're walking with the Lord, you will get the benefits of heaven. But when the heavens looks up to you, na zinagundua wewe umezikwa na Kristo, na ulipofufuka ukafufuka na shetani, you cannot get the benefit from God. Never. In fact, you get the judgment. The last time nikakuonyesha pale kwamba water baptism ni kuwa refined kwa moto na sabuni, kusuguliwa. Haya, katika siku zilizopita, kama katika miaka ya zamani, miaka ya zamani Mungu alikubali Yerusalemu. Siku za huyu jamaa tumeongea asubuhi, Suleimani, Mungu alikubali Yerusalemu. Yerusalemu maombi yote ilikuwa na chapo, Mungu anakubali. Mpaka leo hii nakwambia, ukienda kwa ukuta wa Yerusalemu utapata kuna vishimo vishimo, watu wanaandika prayer request, wanaingiza katika hizo vishimo za kwa ukuta, that God will answer their prayers because they understand Jerusalem is a holy city. Is a holy city. So water baptism, ndugu yangu, ni kuzika Kevin Isatia ambaye ni wa kitambo, ambaye alijulikana. Kama alikuwa anapenda mangumi, tunamzikanga. Na alikuwa anapenda mangumi kwa nini? Mtu akiongea kwangu utajua hajui. Sasa ukifufuka, mtu akiongea kuhusu Kristo. Some of us here, if you want to talk to us, you can talk the way you want. But when you talk about Christ, tunakushughulikia haraka. Time nyingine tunafikanga watu wengine uchungaji umetusaidia. Tunafikanga time nyingine nasema, I wish ningekosa kuwa mchungaji kidogo. Sasa Mungu, mbona ulinikimbiza? Ningetwanga mtu wiki kidogo kwa sababu ya kuongea kuhusu Yesu. Piga yeye vizuri. Kunja. Mpaka atoe sauti.
Hata ukiniona ikitokea kunasema, ah, ule jamaa anakuja, achana mambo ya Yesu. Ongea story nyingine. Nipe verses number 5. Tunakamilishia verse number 6. We go to another book. Number 5 inasema, basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu. You can imagine. Anapomtuma Eliya kuja duniani, anapomtuma Eliya ambaye Eliya anakuja kuingia katika Yohana, Yohana ambaye ana introduce ubatizo, utaona baadaye huko mbele ya kwamba Mungu anasema basi nitakapokuja au nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu. When God will come near unto us, will come to judge us. Judge us. What is water baptism? Water baptism ni ile Mungu ananiandaa ili ya kwamba nikutane na yeye. Maji hayo napobatizwa na kutoka ndani, ninaishi maisha ya kuonyesha nimeandaliwa kukutana na Mungu wangu, because he's coming to judge me. So why do I live like Timothy wa kitambo? Timothy lazima wawe wawili tofauti. The Timothy that you see today, listen to me. The Timothy that you see today, one time, one day, if you go kwetu, mimi nasemanga mwende, hata na watumanga kwetu, sinanga aibu ya kuwatuma kwetu, nilikuwa na aibu gani? Maana before I came to preach here, nilikuwa nimeokoka na niliishi kwa wokovu miaka, na ndio nikatoka nikakuja kuhubiri. So naweza kutuma kwetu vile nimetaka, siogopi, maana kuna habari utakaipata. Kama ni mahindi ya watu tumeivunja, kama ni miwa tumekata. Some of us, the way you see us, ni Mungu ametusaidia. Kitanda tulikokuwa tunalalianga, kitanda hiyo ungeinua malazi hivi, ungepata imepanga miwa kutoka huku mpaka huku, na miwa imemwaga. Na kwetu hakuna miwa. Miwa. Na kwetu hakuna miwa. Na ukuje uongee kama unaweza, utahama. Na Mungu akatusaidia. Tulipozikwa na Kristo, tukaamka na Kristo, tukabadilisha maisha yetu. Hata kuongea ni rahisi. Nikienda na wewe nyumbani, kuna time naongea na vijana, wakiona sura yangu imebadilika kwa kitu fulani, utaona wameacha. They know. Ni wewe ndio unaleta kisirani. You don't understand. Rahisi kushaka. Uokoke na ubaki ile ile. Na kuna watu wengine hapa hata wewe kuokoka na kando kama huko umeokoka mnafanana. Hakuna kitu kinachange. Sasa nikikuuliza nini inaonyesha umeokoka, utaniambia namna gani? Kuvaa. Kuna watu wengine wameokoka lakini vile ulivyokuwa hivyo ndivyo ungali huko. Na umebatizwa. Umezamishwa kwa maji mengi, lakini hakuna tofauti. Lazima kuwe na tofauti, maana Mungu anapokuja kukutana na wewe ni hukumu. Nami nitakuwa mwepesi kushuhudia dhidi ya watu gani? Nataka usome mwenyewe, mimi nisisome. Mungu atakuwa mwepesi kushuhudia watu gani? Yeah? Na watu gani? Aha, na watu gani? Aha. Aha, wameisha. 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 Lakini waniogopi mimi, asema nani? When unakutana na water baptism, if you are a witch, utawacha uchawi. Lakini nataka tuelewane. Hawa wachawi wenye wanafanya uchawi hapa na kwa makanisani wamebatizwa mabaya. Si mimi nakwambia ni kuoga kwa walienda kuoga. Mungu anasema anapokuja atashuhudia kinyume juu ya wachawi ya kwamba you must repent your sins na uache hapa ndani ya maji. Uchawi, watu walijua kwamba wewe ni mchawi kabla hujabatizwa. Ukiingia kwa maji ukibatizwa, unatoka Dorothy mpya, Dorothy wa kando kuhangaisha watu amebaki ndani ya maji, mwenye ametoka ni mpya. Watoto watu wanaweza kusalimia wakawa salama, watu wanaweza kusalimia wakawa salama. Unaweza ukaomba watoto watu pesa Mungu anisaidie nisiingie kwa revival. Kuna watu hapa mlibatizwa na wachawi and the witches are in you. Hiyo iko pale mbele, kama Bwana atanipa nafasi nitaizungumza kwa hapo mbele. Who baptized you? Do you know that person well? Biblia inasema nami nitashuhudia dhidi ya wachawi. Kuna watu hapa mlibatizwa na wazinzi, kutoka pale maisha yako yanahangaika, vitu vimekuingia. There's a time tulikuwa kwa mkutano, sitaki kutaja jina la kanisa, lakini sema tu mkutano. Tulikuwa kwa mkutano kwenye Ronald alienda kuwekewa mikono. Ronald Akolo akaenda kuwekewa mikono kwa hiyo revival meeting. Nilipowekewa kwa hiyo mikono revival meeting, akarudi nyumbani, mwili wake ukakataa. Si yule ndugu ambaye amekuanga. Ndugu anashangaa, nimeishi hapa miaka yote tangu niokoke, nimekaa na Kristo miaka 15 ndani ya Kristo, nimeshinda vita kama hivi, mbona leo kutoka kwa revival mambo imenigeukia? Na iligeuka na ikawa mbaya mpaka Ronald akajitokeza akaombewa, pepo likachomolewa, liliwekwa na mchungaji. Ndio maana maandiko yanasema wazi. Unajua mimi nakuhubiria na naongea vitu najua. Siongei kwa sababu kuongea kupa, naongea mambo ninajua. Maandiko yanasema wazi ya kwamba nakuja kushuhudia dhidi ya wachawi, wazinzi, wale watu wanao hapa kwa uongo. Kuna mtu hapa ambaye unaweza kuwa umeokoka, uko straightforward kabisa, hauna ukora na ujanja, lakini unapowekewa mkono kwa maombi, kutoka hapo unaanza kutandika watu tu ukora. Unaambia nitakuja kuona. Nitakuja kuona. Hiyo kitu umesema nitakuletea. Huyu ndugu jana ameniambia amekaa kidogo na wachungaji mpaka ameogopa wachungaji. Huyu ameniambia, oh pastor, nashukuru Mungu kuangukia mikononi ya mtu kama wewe. Yo. Nikamwambia na bado hii ni kionjo tu, bado utakutana na wachungaji. Lakini wakisimama kupiga injili, wanapiga injili sawa sawa, lakini matendo yao hayaambatani na mambo wanahubiri. Kwa nini? Mungu amesema water baptism, anakutana na wachawi watubu, anakutana na wazinzi watubu, anakutana na watu ambao wanapenda ukora na ujanja na uongo. An example, tukielewana ni saa 4 tunaenda mahali fulani, kama umebatizwa kwa mikono ya mtu kamilifu, saa 4 unakuwa hapo. Lakini ukikuja saa 6, shida naijua mahali inatokea. Ukikosa kukuja, shida naijua mahali inatokea. Hao ndio watu ambao Yesu na Mungu anazungumzia kuhusu hao watu wanaokunja vibarua malipo yao. Yaani unaambia mtu kwamba nifanyie kitu fulani nitakulipa, anafanya, anamaliza. Anapomaliza unaanza kumpeleka hivi, akikuja unamwambia kuja kesho, akikuja kesho unamsongesha kesho kutwa, akikuja kesho kutwa unamsongesha lingine, akikuja lingine unamsongesha kesho, yaani unamsongesha mpaka achoke akuachie hela. Yaani achoke mpaka akuachie pesa. Na umebatizwa, umeokoka, umebatizwa. Mikono uliyopitia, kama huko na mikono uliyopitia inaweza kuambukiza. Kuna siku tutazungumza kuhusu hiyo, Bwana akinijalia. Anakuja kuzungumza kinyume kuhusu wanaoonea wajane na yatima. Nafurahi kwa sababu ya watu ambao mlikuwa kwa matanga ya Jairus. I wasn't there, but niliambiwa, nilipatiwa report na leakage na wale ambao walihudhuria, wakasema kitu cha kwanza yule pastor alifanya, alitangulia akaonya watu kwanza, akamwambia huyu mama ni mjane. Na maandiko yanasema katika Exodus, kama wewe uko na mke na unataka ukufe mwache, ingilia kushambulia wajane. Ni maandiko. Na akaongea kwanza, ndio akakuja kwa kuhubiri sasa baadaye. Akasema ni tangazo natoa.